Mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze kimichezo zaidi kuhusiana na kile ambacho kinazidi kuendelea ndani ya mitaa ya wekundu wa Msimbazi. Tumeona jana msajili ameweza kutoa taarifa kwa umma kwamba tayari katiba ameshaikabidhi ndani ya uongozi wa klabu ya Simba. Kilichobaki ni maamuzi ya klabu hiyo pamoja na wanachama kuweza kuipitisha katiba hiyo kama ambavyo alizungumza msajili huyo kunako dimba la Benjamin Mkapa. Niko hapa na GB 64, mnaitwa Betha Mswaga, nyuma ya kamera ipo hapo Musini Abu Kimonje. GB, mambo vipi?
Bwana fresh kabisa.
Uko vizuri?
Mimi niko poa, unaachaje kuwa poa sasa? Hali nzuri leo, somo Ramadhan. Chungu cha kwanza tumeanza. Tunamshukuru Mungu, somo inaenda vizuri mchana huu.
Hela idanganyi kaka, umetakata.
Ewa Juma unamuona?
Hela ijifichi.
Kacholi, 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 kacholi.
Na jana birthday ya mama watoto.
Mama watoto jana alikuwa amezaliwa jana, tumemuishi happy birthday. Amezaliwa, ametimiza mwaka wa 22. Mwaka wa 22.
Kacholi zizi, GB.
Kacholi hizi hizi, unajua mimi sitaki, ngoja nikwambie, mimi sitaki kuwa waziri. Mimi sitaki kuwa sijui nani. Alafu sasa nina mabosi wangu. Na chuma kimoja kinaitwa Deus Kaisile. Kipo Musoma huko. Musoma Mwanza, hiyo ngoma inasoma. Deus Kaisile. Yaani muda wote tu nikifanya hivi tu. Yeye anachoniambia wewe itetee Simba yako. Achana na uchawa, tetea Simba. Sisi tunaumia na Simba yetu. Muda wote tu Deus Kaisile nikimpigia anamwaga
Waswahili wanasema kizuri kula na mwenzio. Na sisi ni watu yani.
Si ndo kama hivi? Wewe acha mambo yako. Wewe mbona? Subiri, subiri. Wewe juzi si ulikuwa unakula wewe? Ulikuwa kwenye mkutano wa CAF, nasikia mmechukua dola 500 500.
Wapi?
Waandishi wote dola 500 500. Hata kusema bwana ngoja nimkumbuke kakaangu jibi hamna.
GB.
Kizuri kula na mwenzio kwangu.
Tajiri Deus akitoka hapa atakuokotesha tu akiona hivi.
Akiona kitu, utakula. Akitokotesha tajiri basi. Deus Kaisile ana baya, ana baya kabisa.
Sawa, tuzungumze michezo GB. Tumeona pale jana Benjamin Mkapa katiba ile tayari imeshakabidhiwa ndani ya uongozi wa klabu. Jambo ambalo watu wengi wamelizungumza ni kwamba kwa nini kitu ambacho kimechukua takriban miaka 8 mpaka 9 kimeshindwa kukamilika, lakini mara tu baada ya kauli ya Mheshimiwa Makonda jambo limeenda kukamilika ndani ya siku 3.
Unajua Juma atakuwa shahidi. Mimi ni mwanga mkubwa sana sawa katika matetezi ya Simba. Si umeelewa? Nilikuwa napita nyakati tofauti tofauti wakati na correct nini data zangu. Juma shahidi. Tushafanya sana vipindi na Juma. Umeelewa bwana? Mpaka sasa hivi Juma nimemcheja. Kuna kipindi Juma naye hapa aliingia, akawa anamuingia ingia bosi wetu, nikamwambia wewe bwana wewe sasa wewe chawa wewe. Umeelewa bwana? Lakini ukiangalia uhalisia Simba sisi tumejichelewesha wenyewe. Si umeelewa? Tumejichelewesha wenyewe kwa sababu serikali ishaweka taratibu zake. Si umeelewa? Ukienda kusoma ibara 49, sawa kanuni namba 18 A B C, pale ndio unaenda kupata kwamba serikali inahitaji nini. Klabu yoyote ili iwe na uwekezaji lazima ufuate taratibu za serikali. Nenda kaangalie namba 49 sheria za BMT zinasemaje, kanuni ya 18. Si umeelewa? Ina maana mwenyekiti wa bodi anatakiwa atoke upande wenye asilimia nyingi za uwekezaji. Si umeelewa? Hapo hata ule mgawanyo mchakato wa uwekezaji, zile asilimia lazima ziwafeve nini wanachama, ndio anatakiwa na asilimia 51. Alafu hawa wawekezaji wanatakiwa wawe kuanzia watatu. Kwa nini? Kuondoa ile interdependent. Unajua mtu anapokuwa mmoja, ngoja nikwambie kitu. Turudi kwenye dini. Ukirudi kwenye dini, mfano sisi Waislamu, nazungumzia upande watu. Sisi tumeambiwa tuwe wanawake kuanzia wawili mpaka wanne. Kwa nini Mungu ametuwekea tuweke mathna? Tharasa mpaka arba, kwa sababu gani? Mwanaume unapokuwa na mke mmoja kama kidole gumba, shida inakuwepo.
Shida iko wapi?
Malingo yanakuwa mengi. Si umeelewa? Wakishakuwa wawili, watatu, wanne. Leo huyu unamwona umeenda sura yake haina ubashasha, basi unaenda huku. Hapo angalia hata mapishi watakao wanashindana. Huyu anakuvutia huku, huyu atakupigia pasi kanzu, huyu koti lako atalinyosha. Yaani wanashindana shindana. Ndoa inakuwa tamu, sio? Ndio serikali ilipoangalia hapa, uwezo ukawa na mwekezaji mmoja, alafu mkandana sawa, yule ni binadamu. Iko siku watu amka vizuri. Dirisha la usajili linafika, yeye hajaamka vizuri, au hela hana. Mnasajili. Sijui umeelewa, anakuzimia ni hata simu. Lakini wawekezaji wanapokuwa watatu, kwanza mtaji unakuwa mkubwa. Umeelewa?
Wewe unataka kuniambia hivyo wawekezaji tangu kipindi tunaanza uwekezaji, kama tungekubaliana na sheria ya serikali tukaweka wawekezaji watatu, Simba ingewekezwa kwa bilioni 20. Ingewekezwa kwa bilioni 20.
Hapana.
Maana yake ingekuwa 20 20 mara tatu ingekuwa 60. Simba sio timu za sasa hivi level tuliofika, kikosi eti thamani ya kikosi ni euro bilioni 2.5. Unashindana na watu wa bilioni 40, bilioni 50. Wewe unawezaje sasa? Mpira ni uwekezaji, kwa hiyo huku tumetoka. Kwa hiyo Simba tulicheleweshwa wenyewe kwa sababu serikali walishatangaza. Mwakyembe alishamaliza. Wakati huku waziri wa michezo, jamani, kanuni za uwekezaji huku mnakokwenda sipo. Nendeni Lita, nendeni FCC mkaangalie. Kweli watu wanaenda Lita, wanaenda FCC, wanatangaza kabisa kwamba bwana ampo sawa hapa, mfanye 1 2 3. Serikali inapitia, nyinyi mnahitaji uwekezaji. Sheria inasemaje ya BMT? Katika sheria za uwekezaji inasemaje? Kwamba 51 kwa 49, na hii 49 mtu asipewe peke yake. Ukimpa mtu mmoja maana yake 49 na 51 approximation ni 50-50 hii. Nguvu zina hapa, nguvu zinawiana. Sisi watu wa hesabu. Huwezi ukampa mtu asilimia 51, huyu 49, alafu useme utamzidi nguvu huyu. Alafu huyu bado ni mwanachama wa Simba. Kwa mujibu wa katiba ya Simba, mwekezaji atakuwa nani, awe nani? Awe mwanachama wa Simba. Huku unakuwa na uwezo wa kupata hisa zingine. Maana yake lazima awe na nguvu. Ndio pilika pilika zote za miaka 8 hizi. Tunapigishana mashoti ya ajabu ajabu.
Maana yake hapo kuna watu walikuwa na maslahi binafsi, ndio maana mchakato ulichelewa.
Umeelewa? Shoti zilikuwa zinatokana na maslahi binafsi. Serikali inavuta huku, serikali ina macho marefu na mikono mirefu. Serikali ilishaona tukimwachia huyu asilimia 49 peke yake, hii timu atakuja atapita nayo. Wanachama watakuwa hawana nguvu. Si umeelewa? Ndio maana ikasema asilimia 51 kwa 49, lakini hii 49 igawanywe kwa watu kuanzia watatu. Wewe ukishapata 13 yako, 14, 15, 19, wewe uwezo ukawa na nguvu ukashindana na watu wenye asilimia 51. Si umeelewa? Ndio lengo la serikali. Sawa. Alafu hata nguvu ya kiutendaji inakuwa kubwa. Mtu mwenye wake wanne tofauti na mtu mwenye mke mmoja. Kwenye huduma za kindoa, huyu anapata huduma iliyokuwa bora huyu mwenye wake wanne kuliko huyu. Wanawake wana compete. Kwa hiyo hata wawekezaji wanapokuwa mmoja ana malingo yanakuwa mengi. Huduma zinakuwa zitimii vizuri. Wakiwa watatu, huyu akileta mchezaji mmoja, huyu mmoja, huyu mmoja, dirisha dogo, tayari timu inasonga mbele. Si umeelewa?
Nakuelewa kaka. Kwenye hili sasa, na
Lakini sasa wanachama wa Simba wenyewe ndio tuliokuwa tunaburunda. Umeona?
kwa upande upi?
Kwa upande wa bosi, bosi sasa anaangalia maslahi, kwani mpira si biashara? Humu hii sikaingia kwenye biashara sasa. Kama angekuwa anaitaka Simba tu kama Simba angeifadhili tu, hakuna uwekezaji. Lakini ukiona anakuja kukuletea mfumo wa kibiashara, mfumo wa transformation. Hii ni biashara. Ndio maana kila siku watu nilikuwa nawaambia watu wa mpira, sio Simba sio Yanga. Sawa? Mpira wetu umebadilika, mpira haupo sasa kwenye mpira tu, mpira uko kibiashara. Kuna trademark sasa hivi zina compete. Watu hawakunielewa mimi naongea nini. Sio umeelewa?
Nakuelewa vizuri.
Nikawaambia watu wa Simba, Simba hii kuna bwana mmoja ana chumba chake amehifadhi dagaa. Kaingia achukue dagaa kwa ajili ya matumizi yake, anaingia ndani anakuta panya wanakula dagaa. Watu hawakunielewa, kwa wanajua mimi napiga hadithi za kale. Yule bwana akatoka nje akafunga mlango akaenda kutafuta paka, akawaingiza kwenye chumba cha dagaa pamoja na panya, ili paka wale panya. Sasa hivi paka aingie kweli, wakute hapa dagaa wana chumvi chumvi, hapo hapa huku kuna panya, panya mzima mpaka mkimbize mkamato angatane. Hivi anaweza akawala panya kweli?
Hawezi hata anaanza na dagaa.
Anakula dagaa. Wewe ulinielewa nilikuwa namaanisha nini? Juma ulinielewa?
Hebu tufafanulie hilo fumbo sasa, hebu tufafanulie.
Watu ulinielewa? Mwenye nyumba ni Mo. Si umeelewa? Nyumba yenyewe ni Simba, chumba ni Simba, dagaa ni wanachama wa Simba. Umeona? Panya wanaokula dagaa ni hawa sasa friend of Simba.
Machawa au?
Ehe, wale machawa machawa wale. Wale ndio walaji wa dagaa. Panya. Paka ni wale viongozi ma legend waliokuwa nje ya Simba kwenye mfumo. Yeye ndo kaenda kawachukua wale. Unakumbuka aliwachukua wazee sio 8 sio 9. Wote akawarudisha humo ndani. Timu inakuwaje salama? Kwa hiyo wale walivyoingia ndani sasa, baada watavuna wale panya nao wakawa wanashirikiana panya na wao wote wanakula dagaa. Suluhisho lilipatikana. Simba si ndio ikawa inazidi kupotea.
Lakini lengo, nia na mazumuni mchakato usikamilike. Wapambane na huyu anayepambana na huu udhalimu unaoendelea ndani ya Simba. Sasa kwa mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba, tulivyokuwa akili zetu mbovu, yule anayepambana kwa kupigania maslahi yetu sasa, wao na sisi tunapambana naye. Ndio maana tumechelewa miaka 8. Tungempa ushirikiano pale pale Mangungu alipoingia tu. Anaifanya ile kazi. Na ujinga, hata mimi mwenyewe ni mjinga, najiita mjinga, nilikuwa katika miongoni mwa watu.
Mwa hilo kundi.
Umeelewa? Yaani Mangungu kaingia, anapambana na huu udhalimu. Mangungu kaingia, yeye maagizo aliyokuwa anayataka ni matatu.
Matatu.
Ukomo wa wanachama uondolewe, aliyezuia wanachama nani wasisajiliwe? Sasa tujiulize, Mangungu ni mwenyekiti wa wanachama. Akaunti ya Simba haina pesa. Pesa ya akaunti ya Simba itajazwa na wanachama wake. Hivi Mangungu anaweza akakataa wanachama wasisajiliwe? Mwanachama mmoja 24,000.
Hawezi.
Sio umeelewa?
Elewa kaka.
Sio umeelewa?
Pata.
Kwa hiyo aliyezuia hapa ni mwekezaji. Anahitaji. Yaani mwekezaji wetu alikuwa anaenda na slogan ya kifrimanso. Mafrimanso wanakuambia we want to rule the world with a few people.
Acha.
Sio umeelewa? Mtu wa Yanga hawezi kuongea haya maneno.
Hii kwa Simba tu.
Hii Simba tu.
Na sio wote.
Hey. Umeelewa? Mafrimanso wanahitaji kutawala ulimwengu wenye watu wachache. Ndio maana wakatuletea magonjwa ya aina mbalimbali. Plan system, watu wazae kwa mpango, watoto wawili mmoja mwisho. Kansa, mara si corona, maradhi ya aina mbalimbali, HIV, ili watu wapungue. They want to rule the world with a few people. Na mwekezaji wetu ameibeba hii slogan akawa anatembea nayo. Anaitaka itawale Simba yenye wanachama wachache, ajue ana uwezo wa kuamudu. Akiwaambia twende kulia wanaenda kulia, twende kushoto wanaenda kushoto. Nimesikitika sana, nimelia machozi.
Pole.
Mimi nimemwaga, yani nimemwaga machozi kwa ajili ya kuitetea Simba. Nimewekwa ndani kwa ajili ya kuitetea Simba. Leo naitetea Simba watu pasipo kujua kwamba huyu ana mlengo gani. Mimi nimejitoa kafara ujue kuhusu Simba. Si unaelewa?
Pole kaka.
Ukishindana na tajiri wewe unajitoa kafara. Leo mtu naenda kwenye mechi pale KMC, wananimwagia maji, wanatutukana, wanatuziaki.
Mashabiki wenzako.
Walichokuwa wanatutukania nini sasa? Serikali imejibu nini kuhusu katiba ya Simba? Kipi nilichokosea? Niliwaambia tu, we going to talk with one sound. Wote tutaongea lugha moja. Hatuongee lugha moja sasa hivi.
Mnazungumza.
Tulichokuwa tunakihitaji ni vitu vingapi? Vitu vitatu. Ukomo wanachama ufe, tusajili wanachama wapya. Wanachama ndo kipato cha Simba. Simba ikiwa na wanachama milioni 1, hatuhitaji mtu aje kutuwekezea hela. Akija kuwekeza alete mabilioni ya fedha, sio tuletee bilioni 20. Wanachama milioni 1 tuna uwezo wa kuweka bilioni 24 kwenye klabu yetu. Si umeelewa? Hiyo kwa wanachama tu. Ukijumlisha jezi bilioni 24 jumlisha bilioni 7 ya jezi, una bilioni ngapi?
Milioni kama 21.
31. Weka bilioni 6.5 ya Betway kwa mwaka, tuna bilioni 37.5. Sijui umeelewa? Sasa bilioni 37.5. Wewe unaweza ukaniletea bilioni 20 uwekeze kwenye timu yangu? Hii ndio Simba tulikuwa tunaitaka sisi. Lakini wana Simba leo, yani sisi tuna akili za aina gani? Mtu anakupiga mawe, mtu anakutukana. Hivi haya, hapa Ekwemo, hapa Ekwe Mangungu hapa. Mimi ndo chawa sasa, naambiwa chagua sehemu ya kwenda hapa. Mimi ningeenda wapi?
Hebu chagua.
Haya, huyu Mangungu huyu hapa Mo. Huyu si ana hela huyu, ndio bilionea, si ndio? Huyu Mangungu ana shilingi ngapi? Mangungu anaweza akaniweka mimi mjini. Mimi nina marafiki wana hela. Mimi rafiki yangu wa kwanza Jairuti analala deka juu, mimi nalala deka chini. Azania pale. Si umeelewa? Shaffih Dauda. Wote wale wote mafrendi zangu. Mwana FA Azania ile. AY, KSGK wote Azania ile. Mangungu mwenyewe Azaboi. Na wote tunatoka Azania tunashuka chini Tambaza form 5 na form 6. Sasa mimi niwe na rafiki design, yani rafiki yangu Jairuti, alafu mimi niwe na njaa eti niwe na chawa wa Mangungu. Yaani rafiki yangu Deus Kaisile, tajiri wa madini, liko wapi huko, liko Musoma. Eti mimi niwe chawa wa mtu. Yaani nikipiga simu moja tu hapo, anachukua kijiwe kimoja tu anakipeleka.
Anashika simu zako unashika?
Asishike Deus Kaisile, asishike.
Hebu jaribu kumpigia.
Wewe bwana hatari wewe. Wewe
Simu tajiri simu yako anashika au anaifanya hivi tu?
Deus anashika. Wewe Deus asishike simu ya GB. Labda awe busy sasa hizi. Deus asishike simu yangu.
Mambo kwa ushahidi. Mambo kwa ushahidi.
Deus.
Deus.
Deus asishike simu yangu. Deus Kaisile. Ngoja uone mwamba anavyokamata simu. Labda awe busy.
Bwana anampigia tajiri yake hapa.
Yaani Deus mimi niwe chawa.
Tajiri simu anashika huyu.
Toto la tambaza hili. Hapatikani. Yuko busy.
Hapatikani.
Saizi watu wako busy, lakini huyu muda wote.
Tajiri wako busy.
Umeelewa bwana?
Sawa sawa.
Kwa hiyo Simba hapo ndo tulipokosea. Ndio maana unaona tumechelewa miaka mingapi? Miaka 8. Lakini hapa mwamba kagusa mara moja. Kwa nini Makonda alivyotoa ile kauli tuikatiki? Shida ilikuwa ni vipengele vitatu. Ukomo wanachama uondolewe, wawekezaji wanatakiwa wawe wangapi? Watatu. Na vile vile kuwa na nini? Mwenyekiti wa bodi atokee upande wa nini?
Wanachama.
Si umeelewa? Na mali za Simba zote ziwe chini kwenye nini? Kwenye bodi ya wadhamini. Sio unatutengenezea kikampuni cha ujanja ujanja eti Simba Sports Club Holding Company. Yaani mali za Simba zinahamishwa, zinapelekwa. Bwana Juma, mali za Simba eti mali za wanachama zinahamishwa, zinatengenezwa kampuni Simba Sports Club Holding Company. Lakini kwa hiyo tulivyomaliza hizi taratibu zilivyokubalika, basi Goma imetiki, katiba ishatoka, sasa hivi ni utekelezaji. Kwa hiyo Mangungu tunachomuomba haraka, hakuna kuchelewesha hii Goma, haraka. Kwanza anatakiwa aunde kamati ya haraka ya kuendesha timu. Si umeelewa? Kamati hiyo, hawa wawekezaji ni watatu. Kila mwekezaji mmoja atatoa wajumbe wawili. Wawili wawili hao wanaingia kwenye hiyo bodi, kwenye hiyo kamati. Alafu huku upande wake yeye, kwa sababu uchaguzi bado, ataue watu watano. Si umeelewa? Kwa sababu ile yote inavunjwa ile. Tunaingia na bodi na watu wa kamati mpya ya uendeshaji wa timu. Achague watu watano, aitishe mkutano mkuu, watu wawapitishe, waendeshe timu hii. Tukingojea uchaguzi mwakani 2000 na ngapi? Na 27. Lakini Simba tumejichelewesha wenyewe, na aliyetuchelewesha huyu mwekezaji wetu ndio alofanya nini? Aliyotuchelewesha sisi. Na wale wanaoamini kwamba Simba bila huyu mwekezaji haiendi, hapo wanatakiwa wawekezaji wangapi? Watatu. Aje akatazwa.
Sawa, sasa
Na yeye aingie humo humo, awe na wenzao wawili wasaidiane kazi. Simba sio timu ya kusajili wachezaji sasa hivi wa milioni 100. Simba sio timu ya kumkosa Okello. Milioni 300 kitoto kinatoka Uganda, ili sisi tukikose hapa. Sasa ujinga huu.
kumbe mlikuwa mnamtaka kweli, sio tetesi.
Tumemtaka, kwani mwenyekiti wetu alisema kabisa kwamba Okello tulimhitaji. Sasa kuna mtu asiyemtaka mchezaji mzuri kama Okello? Okello mchezaji mzuri.
Sasa hapo hapo GB 64 tuangalie mechi ya dabi ambayo tumeona imeanza kuzungumzwa, ni vita imeanza nje kabla ndani ya uwanja. Na safari hii unaona Simba ikienda kupindua meza mbele ya Young Africans kwa kikosi ambacho mlicho nacho.
Bwana, Simba kwanza haijawahi kufeli kimpira. Yaani mimi imani yangu mpaka leo hii. Mimi mpaka leo naamini Simba ni bora kuliko Yanga.
Sasa mbona mnashindwa kupata matokeo?
Miaka yote hii 9 hii 8 hii, Simba ni bora bado kuliko Yanga. Na nina vigezo. Yanga wanatufunga kiujanja ujanja tu kwenye dabi. Si umeelewa? Yaani ni ujanja tu na tunapigishana, na ujanja huo sio kama wanaofanya wao. Sisi wenyewe ndani ya uongozi wetu wa Simba watu wanapigishana shoti kwa sababu ya huu uwekezaji. Lakini kwa sababu swala lishaisha, hii shoti tena hakuna hapa. Humu watu walikuwa wanampigisha shoti huyu bwana ili ashindwe kusimamia hivi vitu vitatu nilivyokuambia. Yaani ashindwe kuisimamia hii utengeneza maboresho ya hii katiba. Ndio shoti zile goli 5 mara tumepigwa mara 6 mfululizo. Ile yote kwa sababu ya shoti ya hii katiba. Katiba ishaisha hii. Mimi nakwambia Yanga sasa tunarudi kwenye uhalisia wetu. Yanga akili itamkaa sawa.
Amchekeshi.
Umeelewa? Lakini kusema kwamba Yanga na Simba eti Yanga bora. Sasa mimi ngoja nikwambie. Yanga bora mpaka sasa hivi hajawahi kufikisha pointi 9. Kafika? Juma, Yanga kashawahi kufika pointi 9 kwenye klabu bingwa?
Bado.
Simba mpaka kundi kaongoza tena yuko na National Rally. Yanga mpaka sasa hivi Juma, Yanga alishawahi kuifunga timu namba 1, namba 2, namba 3 mpaka namba 4 kwenye ranki ya CAF. Kashawahi kuifunga? No data, no right to speak. Sare tu. Kakutana na Mamelodi kashindwa kupata pointi 3. Ina maana Yanga angekuwa na standard ya kuzifunga timu namba 1 mpaka namba 4, Yanga asingeshindwa kufuzu hata hii. Yanga alikuwa anakwenda. Angemfunga National Zanzibar, Yanga maana yake angekuwa na pointi ngapi? 10. Si umeelewa? Hata mwaka jana kashindwa kumfunga mtu anayetoka poti namba 1. Mwaka wa juzi kashindwa kumfunga tena mtu anayetoka poti namba 1.
Hata ile robo finali ile na Mamelodi Sundowns angekuwa na standard ya kumfunga timu namba 1, namba 2 mpaka namba 3 mpaka namba 4. Ina maana Yanga angemfunga Mamelodi hapa kule katoa sare, Yanga angeenda. Unaona mziki huo?
Lakini kwenye CAF ranking tayari ameshawaacha.
Katuacha hiyo lenki ya nani ya nani? Lenki ya nani yule? Yans Rafaeli na yule nani yule chuma cha Mjerumani Ambukile na mwingine nani yule? Yule boya mmoja. Nani yule? Salamba. Ndio lenki yao ile. Lenki ya CAF inatoka baada ya mashindano kuisha. Mashindano yakishaisha, bingwa akishapatikana, ndio kesho yake lenki inafanya nini? Lenki inatoka. Lakini hii dabi, mimi nakwambia hii dabi Yanga inawezekana tukaenda kutia petroli kwenye moto ambao unaendelea kuwaka. Hey, tayari ujue Zanzibar walishaanza kule.
Mnachochea.
Engineer tuachie timu yetu. Kule kule Zanzibar mimi nakwambia ndo tunaenda kutia petroli kule. Na ndio maana wamekimbia hapa kwenye watu 65,000. Anajua hapa watu wa Yanga watakuwa wengi. Hii mechi hatoki.
Wanaita dimba la mauaji
Nakwambiaje ile Guantanamo sisi ndo tulioitengeneza Guantanamo. Sisi na wao mtu wa kwanza kufungua ule uwanja nani?
Simba.
Umeelewa? Sasa wewe turudi Zanzibar afu utakuja kuniambia. Tarehe 1 sio mbali, sio kiama hii.
Kesho kutwa tu.
Kesho kutwa sio mbali, lakini mimi nakwambia mechi hii kwa aina ya kikosi Simba tulichokuwa nacho na umoja, labda Simba tusiwe katika umoja wetu. Lakini tukiwa katika umoja wa Simba nguvu moja, Simba ashindi jambo na Yanga. Shoti shoti zile zishapotea kwa sababu katiba tayari ishakamilika, uwekezaji ndio huo unaelekea ukingoni. Kwa hiyo sisi hatuna shaka, hatuna time kabisa.
Naam, huyo ni GB 64, umeweza kumsikia kwa namna ambavyo ametema madini yake, lakini kubwa zaidi ni hilo la Kiingereza. Unajua GB ni mtu fulani hivi ambaye hawezi kuzungumza bila kutia yai hapo kati. Anakuambia Kiingereza sio kwa kila mtu anaweza kukiongea, hasa kwa ule upande wa pili. Bwana, mimi sijui ligi ya msimu huu itakuwaje na wala sifahamu ligi ya msimu huu itakwenda kumalizikaje. Naitwa Betha, nilikuwa na Muhsin Kimonjo.